Kuna siku nilikuwa zangu chuo cha Tumaini Datu pale, tunapiga kazi, nikamwona kijana mmoja yuko sharp kweli kweli kwenye kazi, anahakikisha kila moment anaipata, anapiga picha. Nikajiuliza, huyu ameshika kamera ya mtu au ni ya kwake? Nikamsogelea, nikapiga naye story. Kaambia wewe vipi? Akaniambia wewe fresh, mimi napiga picha hapa. Nikamwambia umeanza lini? Akanipa story, nikasema sasa nakuita tupige story. Sasa leo nimemtembelea mtaani kwake. Huyu ni Jimmy photographer. Jimmy bana, yeye anasoma chuo lakini pia anafanya kazi na mishemishe zake ni kamera. Anakwambia wadada wanamsumbua sana kwenye shughuli yake. So nikasema okay, Jimmy tupige story official watu wajue who is Jimmy. Ametokea wapi? Vision yake ni nini and all that. So yeah, leo niko na Jimmy photographer, nataka tupige naye story. Karibu sana, mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry. Niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. You good?
I'm good.
Uko sawa?
Niko poa, sijui wewe.
Umependeza mwenyewe. You look fine.
You say clock it?
I hey, clock it. Kumbe unaijua hiyo?
Yeah. Ah, watoto wa mjini sasa hivi wanakuambia clock it. Kwa hiyo unaenda nao hivyo hivyo.
Na wewe una clock it.
I'm not clock it.
Ah, hatari.
Hatari sana.
Jimmy, mambo ya cheni cheni kumbe vitu vyako eh?
Napenda ku look smart as a photographer. Kitu cha kwanza ukiwa unatakiwa uipende kazi yako. Cha kwanza unatakiwa kwenye kazi yako be presentable. Kwa sababu kuna maphotographer wengi lakini tunajitofautisha vipi na maphotographer wengine? Cha kwanza ni appearance yako, vaa vizuri, pendeza. Yaani ndo one of my quality. Hata nikiona na mteja wangu naona okay, nimevaa nimependeza, naenda kwa mteja wangu, tutapiga kazi. Yeah.
And by the way, kama ufahamu, Jimmy ndiye aliyepiga picha za Niffar zile ambazo zili trend, watu wakawa wanasema anauza skincare, anauza sijui products za kuweka ngozi vizuri, lakini yeye ngozi yake haionekani vizuri. Jimmy ndo alipiga picha. So nataka nijue baada ya pale kiliendelea nini, lakini pia akiwa anawapiga picha mastaa huwa anazingatia nini. Jimmy, kabla tujafika huko kote, kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, jina lako halisi ni nani?
Naam.
Unafanya nini?
Okay.
Vision yako ni ipi?
Kwa majina naitwa James Peter almaarufu kama Jimmy Photo TZ ama Jimmy the Great. Ni mwanafunzi kutokea chuo cha Tumaini University. Niko mwaka wa pili nasomea uandishi wa habari. Upande wa upigaji picha ni engo ambayo nimeamua kuchagua ukiachana na uandishi wa habari, sababu uandishi wa habari kuna mambo mengi, ithibati, vitu kama hivyo. Lakini kama na okay, kwa nini nisijitafutie kazi ambayo naweza nikajipatia hata riziki hata 500, 1000, elfu ngapi, ambayo naweza nikajikimu mimi mwenyewe maisha yangu mimi mwenyewe, tofauti na kuambia baba naomba sabuni, baba naomba kile, baba naomba kile, inakuwa ni kama mzigo, unajua eh? And me also na ndoto kuja kuwa na familia. Sasa familia yangu pia siwezi kuiendesha kwa kazi moja, you should just be multiple. Ndio maana mimi mwenyewe ni mwandishi wa habari, mimi mwenyewe ni editor wa photo, video, napiga kila kona inahusiana na mass communication.
Okay. Okay.
Na pia kutokana na hali yangu pia nikaamua okay, kazi gani ambayo naweza nikaifanya haitaniumiza sana, kwa sababu unavyojua sisi watu ambao tuna ulemavu tunakuwa na changamoto nyingi. Kukaa kwenye kazi za muda mrefu sana nayo ni shida, kukaa kwenye AC kali nayo shida, kutokana na matatizo mbalimbali ambayo tunayo. Kwa hiyo nikaamua okay, hii engo fulani ndio itakuwa engo yangu nzuri ambayo naweza nikakaa nikafanya kazi yangu vizuri bila kupata shida yoyote ya kimwili, na sio lazima mimi niingie kwenye field sababu I have a dream kwamba kuja kumiliki my own studio, sawa, ambayo inahusiana na mambo ya upigaji picha na vitu kama hivyo, niajiri watu wengine pia, wengine wanufaike kupitia mimi.
Okay. Okay.
Yeah.
Jimmy, kwa mtu ambaye anakutazama hapa, pengine anaweza kawa yuko curious kama mimi kwamba Jimmy alifanya nini mpaka ikatokea akawa mlemavu. Je, alizaliwa hivyo? Alipata ajali au ni nini kilitokea?
Ah, it's a long process but I can make it shortly. Ni kwamba tulitokea kwa bahati mbaya, siku moja nilikuwa nimetoka zangu dukani na ndugu zangu tunapiga piga story. Njia ni kama hivi, rough road kama hizi tu. Nimejikwaa. Ile kujikwaa pale ndo matatizo yakaanzia pale. Kahangaika kuna kule, hali ilikuwa tete tete kweli, lakini nashukuru Mungu madaktari walisaidia hapa na pale, nikaendelea kuimarika. Lakini kuna muda kidogo nikawa naimarika, mara narudi tena kwenye hali ile, naimarika narudi kwenye hali ile, na nikawa siwezi kutembea mimi mwenyewe. Basi tukaendelea kupambana, ndugu, jamaa, marafiki, wazazi pia wakawa wamenipambania kwa namna yote ile ambayo naweza, mpaka nikaamua, mpaka nikaona sasa naweza nikakaa mimi mwenyewe, na kweli hapo ndio walipoweza kunifikisha mpaka sasa najipambania ndoto zangu.
Hapo ilikuwa ni mwaka gani au ulikuwa kwenye level gani ya elimu?
Matatizo yalianza nikiwa na miaka 4 na miezi 8.
Miaka 4? Ukiwa mdogo kabisa kumbe.
Yes, na miezi 8. Yes, nilikuwa mdogo kabisa. Ndio matatizo yangu yalipoanzia pale.
Okay.
Lakini baadaye baadaye nikaja kupata ajali mbili tatu, kucheza cheza huko nako, si unajua utundu wanaume. Kwa hiyo ndo hivyo nikapelekwa tena hospitali, nikawa nimevunjika mguu. Yani process ikawa nyingi sana, lakini namshukuru Mungu I be stable this time, naweza nikafanya kazi zangu mwenyewe, naweza nikajiongoza mwenyewe, naweza kujipikia mwenyewe, naweza nikafua mwenyewe, naweza nikaishi mimi mwenyewe bila kumtegemea mtu mwingine, na sipendagi sana kumtegemea mtu kwa sababu napomtegemea binadamu kawaida naye pia anachoka, kwa sababu binadamu hatufanani roho, hatufanani mioyo, hatufanani ile msaada mtu anaweza kutoa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kujipambania mimi mwenyewe, ndio maana unaona mpaka sasa hivi nasoma mwenyewe hapa na nimepanga mwenyewe, mahitaji yangu mengine najitafutia mimi mwenyewe.
Wazazi wako wako wapi? Na mama ilikuwa rahisi kukuruhusu katika hali hii ukakae mwenyewe? Maana najua wakina mama kidogo wanakuwaga tough sana kutoa maamuzi.
Moyo fulani, Yeah, ni kweli sio rahisi, lakini walianza kunitengeneza before. Kwanza kunitengeneza before, wakaniambia okay, unaelekea kuwa mtu mzima kwa sasa hivi, vitu vingine hatuwezi kukusaidia sisi wenyewe kama wazazi, kama unaweza kujua, si kila kitu mama anaweza kuja kukusaidia, japokuwa sawa ni mama yako, lakini kuna ule umri ambao unafika unatakiwa ujisimamie mwenyewe. Kuna muda sisi hatupo, kuna muda sisi ambao tunakuwa tayari tushachoka au labda tushaondoka, lakini japokuwa tuombee, lakini inatokea. Unajua sisi ni binadamu, we will not have that expectation kwamba tutaishi nao milele. Kwa hiyo waliweza kunijengea hivyo, naweza kunifundisha kazi ndogo ndogo, kufua, naweza kufundisha kufua soksi zangu mwenyewe, wanakagua, vitu kama hivyo. Ndio maana nikaweza kujisimamia mwenyewe mpaka sasa hivi nimepanga mimi mwenyewe, naishi mwenyewe na vitu vingine najifanyia mwenyewe.
Okay. Na unauma miguu tu au na macho? Maana umevaa swaga eh?
Hapana, hii macho ni kwa ajili tu ya No, katika vitu ambavyo mimi napenda kuvaa kwenye mwili wangu vikosa ni siwezi kuvikosa. Cap, ukinikuta na cap, kama utanikuta na cap, utanikuta na miwani, utanikuta na cheni, utakuta na saa, utanikuta na accessory kidogo mbili tatu. Yeah.
Vitu vyako.
Napenda ku look smart.
No, that's nice.
Yeah.
Na unasema wazazi wako wako mkoa gani?
Wako hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Bunju.
Ah, kumbe wewe ni wa hapa hapa.
Yeah. Na mimi wa hapa hapa japokuwa ni mzaliwa wa Kilimanjaro.
Nice. Okay.
Yeah.
Jimmy, kwenye shughuli zako hizi sidhani kama niliwahi kukutana na mtu ambaye yuko katika hali yako, kwa maana ya mlemavu, anapiga picha na anapata kila moment.
No.
Ndio maana siku ile nilivyokuona nikawa wow, we should do an interview.
That's true.
Nilikuwa surprised. Umewahi kukutana na mtu wa hali yako, lakini pia umewahi kukutana na mtu ambaye anaku-criticize kutokana na ulivyo na kazi unayoifanya?
Mtu hawezi kucriticize kwa directly, ana criticize indirect. Mfano kuna siku moja nilikuwa kwenye event fulani hivi kama ilivyotokea ile ya Datu. Sasa kwenye ile event mimi nilikuwa nimeenda na client wangu, tukampiga picha, nishamaliza ku take photo zake vizuri, nikazipanga vizuri, and then ikafika muda sasa natakiwa ni set up kila kitu niondoke. Kuna watu mbili tatu waliniomba picha, kaka tusamani, naomba tupige picha. Nikamwambia fresh, haina shida, nakuja kuwapiga. Nageuka nachukua kamera narudi hivi nakuta tayari kashamuita mtu mwingine. Unaona eh? Zai kwamba alikuwa you're too late, vitu kama hivyo. Nikamwambia nasubiri naenda kuchukua vifaa pale nakuja. Ilikuwa ni japo sekunde tu la kugeuka na kurudi, lakini kuta mtu tayari kasha take another photographer. Kwa hiyo nikamwambia okay fine.
Sasa hiyo kwani anakuwa amekukriticize mtu ameshakwambia kabisa ni kwamba labda alikuwa na haraka zake au wewe yeah.
Haraka alikuwa nayo, hakuwa nayo haraka. Yaani kuna mtu mwingine ni kwamba okay, ni kama aamini kama naweza nikapiga picha.
Au ni wewe mwenyewe tu unajihisi hivyo? Kwa sababu sioni kama hapo alikukriticize.
Kwangu mimi naweza nikasema
Ameshakuona huko kwenye hali hiyo na ametaka umpige picha. Si maana yake alikuwa na nia.
yeah. Kweli nia alikuwa nayo, lakini ile muda ambao unamwambia mtu nisubirie basi niende, na nilikuwa najua hana haraka yote, maana mpaka naondoka alikuwa bado yupo. Unaona kabisa kwa kama alikuwa anajaribu kama utasema vipi, you know? Lakini hiyo pia sikuichukulia kama ni bad movement kwangu, lakini ni changamoto ambazo kukutana nazo, mingine changamoto za mazingira, unaweza location na ngazi ngazi, au location unaenda sehemu ambapo huwezi kufikia ile object kwa karibu.
Okay.
Kutokana na kamera ambayo naitumia, hii kamera pia nilipata kwa udhamini wa walikuja, kuna watu uzinduzi wa miradi hapa Mwenge, bunge maalum walikuja, bunge la uzinduzi wa miradi mbalimbali. Siku moja nilianza kwenye harakati zangu hizi kutumia simu, matukio yangu nilianza kutumia simu ya Samsung hii hapa ambayo ninayo. Hii hapa nilianza nayo.
Utanilipa hela ya tangazo hapo.
Okay, kumradhi. Kwa hiyo nilikuwa nimeanza kutumia simu yangu taratibu taratibu. Sasa hiyo siku nilikuwa nimeshtuliwa, oya, kuna watu huko wanakagua miradi vipi? Unakuja kucover story. Hapo kwa sipo na mtu yote, mimi mwenyewe independently. Nikamwambia okay fine, ngoja niruke. Hapo niko mwaka wa kwanza hapo. Kaenda kucheck check photo mbili tatu, atuchuke zile clip ndefu.
Fupi fupi, tunamaliza tunatulia, fupi fupi. Sasa ndo baadaye kwa nataka kuondoka ndo akasema okay, jamani, hebu sisi ambao tumekuja hapa tumchangie hata na huyu naye apate kamera yake ya kuanzia maisha.
Kamera. Nice.
Ndo hii hapa sasa. Hii kwa matukio ambayo ni ya karibu inaweza ikachukua, lakini matukio ya sio lens kubwa ni 18 mpaka 55 mm.
Lens yake sio kubwa sana. Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo unakuta matukio mengine yanahitaji kama ile tukio ambayo nilikuta nayo, ile kamera ni rent. Na kurent kamera,
Ndio maana nataka nikuulize mbona ile lens ilikuwa kubwa?
yeah. Ile ilikuwa ni 70 mpaka 200 mm. Hii hapa, ile pale nilikodi, body ilikuwa ni Canon Mark 3. Mark 3 lens 70 mpaka 200 mm. Nilikodi kwa 50,000. Unaona eh? Na hapo alikuwa ni rafiki ambaye tunashazoea kufanya business kama hivyo. Sasa huwezi kwa rent kila siku vifaa kwa mtu kila siku.
Kwa pesa gani unayopata kwenye kazi?
Kwa pesa ipi ambayo napata vitu kama hivyo. Sababu ukiangalia pale event sikulipwa wala sikumfuata mtu yoyote kumwambia kama nahitaji kuingia kwenye hii event yao. Na labda ni make a point correct kwamba kuna watu wengi wanafikiri kwamba mimi ni mpiga picha wa Clouds. Sababu hata nilimuona, yeah.
Ah, huko tunakuja. We mbona unawahi mbele? We mbona unawahi mbele Jimmy?
Okay. Kwa hiyo ndo hivyo.
Wewe malizia swali langu.
Kwa hiyo ndo hivyo. Vitu vyangu vingi sana nikiona na event, naangalia kwanza ni event aina gani. Nikishaona ni event ambayo ina production ya watu wengi, lazima nitafute lens ambayo inaweza ikachukua matukio ya mbali kwa ukaribu zaidi. Yeah.
Okay. Tuzungumzie picha za Niffer ambayo ndo unatamani kuzungumzia muda wote, unataka twende huko. Okay.
Okay.
Kwanza mi nakumbuka nilikuwepo eneo la tukio.
Naam.
Kwanza hakukuwa na wingu zuri siku hiyo, lakini pia ilikuwa saa 12 saa 1 kasoro.
Naam, kweli.
Alafu ilikuwa ni ndani, alafu kulikuwa na giza, hakukuwa na taa.
Yeah.
Lakini wewe ulipiga picha hivyo hivyo, ulikuwa na speed right, right?
Yeah, nilikuwa na speed light.
Ulipiga picha na mi pia ulinipiga picha, ila mi nilipigia nje, sio ndani.
Yeah.
Kwa zangu kidogo ziko bright kuliko zile za ndani.
Kweli.
Kwanza situation ilivyotokea mtandaoni walianza kwa blame Clouds kama mwenyewe unavyosema kwamba ni hata Ruby amecomment kwamba hey, Clouds kama ndo hivi jamani, mbona naishiwa power ya kuja huko mjengoni.
That's true. Yeah. Akuje, yeah. True.
Niffer mwenyewe alikuja kupost kesho yake, ni kama alikuwa anajibu kwamba okay, mnadhani labda hii picha nimeichukia au nini, sasa ni hii hapo naiposti mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Kwanza alikucheki au Clouds wenyewe walikucheki? Je, walitumia picha zako, pengine mliwasiliana mpaka situation ikawa vile, watu kama hawakuelewa kilichotokea?
Okay, let me make a nianzie sasa story kuanzia mwanzoni to make things vitu clear. Hiyo siku kwanza nilikuwa nimetulia zangu tu magetoni, si unajua, nikaona post kwamba Social na mimi inakuja chuoni kwetu. Nikafikiria, kiangalia sina kazi yoyote Ijumaa. Kasema sawa, acha niende. Sasa nilikuwa so excited kwamba Niffer atakuwepo, na ukizingatia Niffer ni mtu ambaye namfuatilia kwa long time, kuanzia anaanza maduka yake Sinza pale na anakuwa mpaka sasa hivi ana Mwananyamala na kaja Sinza.
Ameanzia Mwananyamala.
Yaani mimi for the time ambayo naanza kumfahamu Niffer, nianza kumfahamu kuanzia Sinza pale.
Okay.
Yes, nikamwona Sinza vitu kama hivyo. Sasa nilikuwa nasoma, unajua eh? Unasoma, unafuatilia mitandao kidogo kidogo inakuwa unapitwa na vitu vingi, lakini baada ya kumaliza masomo rasmi sasa nikaamua sasa kuingia kufuatilia sasa mitandaoni, nikaanza kumfuatilia zaidi na zaidi na zaidi mpaka uzinduzi wake wa hii perfume yake mpya nikawa nafuatilia pia. Nilitamani kwenda kwenye tukio lake, lakini changamoto ya fedha vitu kama hivyo inatokea. Kwa hiyo nikasema okay, sawa, let me today ni sacrifice, niingie nikampige Niffer picha bila kulipwa bila chochote. Nikaamua mimi mwenyewe nikampigia mwanangu, wewe nahitaji kamera ina fulani na fulani na fulani pamoja na speed light. Speed light ilikuwa ni for emergency, kama endapo mwanga utatosha, lakini nilikuwa na uhakika kwamba mwanga utatosha kwa sababu ilikuwa inafanyika mchana na hali ya hewa ilikuwa haionyeshi kama kunakuwa na mawingu. Ingekuwa kunaonyesha hali ya hewa kama climate inge change, ningechukua hata na ile miamvuli ya nani kupigia photoshop, lakini sikuweza kuchukua vile kwa sababu pia na gharama kukodisha ile miamvuli pia ni gharama pia nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo basi tukaamua nikachukua speed light nikaingia mzigoni, nikapiga piga zangu picha za mwanzoni nadhani uliona jinsi ilikuwa nzuri zile. Sasa pale hali ya hewa ilipokuja kuchange, afu Niffer sasa tayari kashaingia ndani ya seti pale, huwezi kumwambia mtu eka pose nikupige picha au twende sehemu fulani kuna mwanga pige picha. Hata nilivyokuwa natoka pale Uliona jinsi gani watu walivyokuwa yes, usingeweza kupiga picha ambayo ni nzuri.
Wamemzunguka.
Pale ningejitahidi ninge force kupiga picha, ingetoka less kama mkono una shake, effect zile za kushake, watu wanatembea.
Sidhani kama ungeweza kumpiga picha pale kwa sababu ilikuwa ni wengi wanatembea pia.
Usingeweza. Yes. Na kila mtu alikuwa anataka kuwa karibu na Niffer. Nikasema okay sawa. Hapa nikisema nisubirie baadaye and I know how kwamba is popular na anajulikana, inakuwa ni uongo, sitopata nafasi. Hapa hapa nikaamua kubadilisha setup ya aina ya picha ambayo naipiga. Nikaamua kupiga news photo. News photo ni zile ambazo ziko category ndani ya photography, as a journalism photography. Nikasema okay sawa, hii ni photo ambayo hujamwandaa mtu wala hujaplan, hajakuandaa wewe kumpiga.
Hajui.
Yes, hajui. Na pale ukiangalia ile photo ni kwamba ana concentrate kusikiliza mjadala unaoendelea pale. Nikasema this is the story, let me take it. Kuichukua kwenda kuiweka kwenye Adobe, kumbuka na pia PC nayo PC yangu sio uwezo mkubwa sana, ina graphic card nzuri. Kaiangalia nikasema hii giza siwezi nikapendisha hivi hivi. Ile picha nimeedit zaidi ya mara tatu mpaka kufikia pale, zaidi ya mara tatu. Nikionyesha raw file ya Niffer mwenyewe utaona ni giza tupu, yani huwezi kupata ile exactly picha like
Na wewe ulikuwa hutaki kumwacha Niffer, yani ndio ulikuwa unamtaka
no. Yani my main object ilikuwa ni Niffer, kumpata Niffer. Na ni mtu ambaye nilimpiga picha nyingi sana.
Okay.
Yani bila yeye kujua, picha nyingi sana. Kwa sababu gani? Kila nikiangalia mbona kama bado napiga, kila nikiangalia mbona kama bado, nikasema okay, this is the last shot, ngoja niichukue niondoke niende kuiedit. Alipomaliza sasa pale kuja kuipost, ndo hapo sasa nilikuja kupata, nasema unahuzunika kwa kazi ambayo umeifanya, kwa sababu sikutegemea kumtoa vile. Pia kutokana na vifaa pia na labda sio mbaya, ila perspective za watu kwamba wanamuona Niffer kwamba ni mweupe, unaona?
Kwani zile picha ni mbaya sana? Ah, kibaya ni kwamba kuonekana mweusi.
Yes. Yes.
Okay.
Na pia ile maneno ya watu, ah, huyu ndo mpiga picha sijui wa Clouds sijui nini. No. Yes, kutaka kuharibu image ya Clouds.
Kwani Clouds walichukua zile picha zako?
Hapana.
Au ni kwa sababu tukio la Shadee?
Yes, nadhani watu waliconnect zile dots. Unajua wabongo pia. Yeah, kwa wabongo wakaconnect dots bwana, wakadhania kwamba ni yule yule mpiga picha wa Clouds, yeye amua kupiga picha na wakaangalia zile video zile ambazo zimetrend pia zilivyokuwa nyeusi, kwa hiyo wakadhania ni hivyo hivyo. Nadhani hata na wewe pia ulikosa kuchukua video kwa ndani ukiwa unasubiria interview za nje kutokana na mwanga.
Mimi nilifanya interview moja tu ambayo naipata kwenye Mwanga.
Yes. Yes. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani mtu anakulaumu lakini hajui kwenye kazi yako ulikutana na changamoto gani.
Okay, sasa Jimmy umeielezea vizuri ilivyokuwa.
Naam.
Nafikiri mwenye kuelewa ameelewa. Nataka nijue wewe na Niffer pengine ulimDM labda kumwambia ilivyokuwa situation au yeye alikuDM au ni nini ambacho kiliendelea mpaka Niffer akaposti ile picha?
Mara kwanza kuna baadhi ya picha aliniambia niweze kuzitoa kwa sababu kuna ile picha ambayo no, aliniDM aliniambia mambo vipi?
Alikwambiaje yani ulimDM alikwambia?
Nikamwambia poa sister. Samahani, hii picha unaweza ukaitoa? One among zile picha ambazo nimepiga. Nikamwambia sawa, hamna shida, nikaitoa. Kakakaa baadaye nikashtuliwa na mwanangu. Oya, Niffer kaposti ile picha ambayo umeipiga ndani ndio ile picha ya kwanza ambayo haija trend sana. Nikaingia kwenye akaunti yake nika like baadaye lakini hakuonyesha ile credibility ni kwamba ni fulani kapiga picha.
Hakutoa credit.
Yeah, credit ya kutoa.
Hakuku-CC.
Ile CC hakuiandika. Kamfuata DM nikamwambia sasa samahani huja fanya huja credit hapa kidogo. Akaniambia sawa nita credit. Kasubiria, baadaye naona picha imeshashushwa tena. Ile picha iko last for about 2 days.
Lakini nafikiri aliandika temporary post.
Ilikuwa ni kwa ajili ya biashara pia, aliandika kuhusiana na biashara yake chini ya ile post. Kwa hiyo nadhani alishusha tena, akapandisha ile ya Tumaini, sijui nawashukuru chuo cha Tumaini nimejifunza vingi, vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo lakini kwangu mimi sioni kama ni shida, ila mimi nachoomba kwamba kutokana na changamoto ya vifaa Watanzania pia nao wanisaidie. Na mimi pia natamani sana kufika mbali kwenye hii career yangu ambayo naifanya. Mimi ni photographer mzuri sana. Kutokana na changamoto ya vifaa nakosa kufanya ile kazi ambayo inahitajika. Natamani kufika hata zaidi ya wapiga picha kama Chizi Mapicha, maphotographer wengine mbalimbali.
Wakina 20R.
Yeah, 20R pia nikutane nao. Kwa hiyo sasa hivyo vyote ni gharama kwangu mimi ambaye naanza na bado pia nasoma. Ukiangalia hii ni kama ni sehemu ya kujitafutia kipato changu mimi mwenyewe, kwa sababu kuna muda pocket money inaisha. Sasa kumwambia mzazi kila siku, bwana baba samahani, shikamoo, kuna 1 2 3 na pitia changamoto.
Hauwezi.
Inakuwa ni uongo, na mimi pia ni mtoto wa kiume, sometimes ikiwa nijianze kujiandaa mwenyewe, kujipambania. Yeah.
Baba wa familia.
Baba wa familia ajaye.
Jimmy, unaisema vizuri kwamba Watanzania wanisaidie vifaa na nini. Kwa mtu kama anataka kukusaidia wewe, unataka akusaidie kwa namna gani? Akupe kazi, akupe vifaa, akupe pesa, kipi ambacho unataka kusaidia?
Kwangu mimi sana sana naomba wanisaidie vifaa. Na vifaa vya photographer ni viwili tu ambavyo navihitaji, ambavyo ni kamera nzuri, kama kuna Canon Mark 4, Mark D, Mark 3.
Sasa hapo msaada unaomba tu au utaji unachokitaka.
Ya mfano, nimesema
Ah, okay.
mfano na lens ambazo naweza kuchukua matukio ya mbali zaidi, PC ambayo inaweza kafanya editing, hizi kazi za editing, heavy TV, heavy PC hizi, sio unaelewa? Yeah, kwa hiyo nikisaidiwa hizo nadhani na kazi itakuja kutokana na, kwa sababu mimi napenda kutembea sehemu mbalimbali. Unakuta Jumamosi nimetembea, let's say nimeenda zangu Mikocheni, nimekaa kaa pale, nikaingia beach pale Mikocheni beach pale, nikapiga piga picha hata bahari, nikaja kuipost. Mtu akivutiwa, okay, sawa, naomba uje upige picha kwenye harusi yetu, let's say tukio letu beach, vitu kama hivyo.
Unajua Niffar pia huwa anatoa msaada kwa watu.
Naam.
Nafikiri hata ukiongea naye yeye vizuri hapa kwenye kamera, kuna namna tu anaweza akakuelewa.
Naam.
Pengine mlishindwa kuelewana hapo.
Naam.
Pengine yeye alijua umefanya makusudi, kumbe situation ilikuwa hivyo ulivyoelezea. Unaweza kuongea na dada yako.
Kwa kweli mi dada yangu Niffar, najua una moyo wa kipekee na najua una watu wengi sana ambao wanaweza ukashirikiana nao kwenye hili jambo. Naomba mimi kama mdogo wenu au mdogo wako pia, naomba unishike mkono kwenye upande wa vifaa. Natamani sana siku moja nije nikupige picha ambayo Watanzania watakiri kwamba ile haikuwa mistake kwangu mimi mwenyewe, ni kutokana na vifaa ambavyo nilikuwa na vifaa nilipopata shida navyo, sio unaelewa? Yeah, kwa hiyo mimi naomba sana dada yangu Niffar anishike mkono, na mimi pia natamani kufika mbali, natamani kuona nawapiga watu wengi picha zaidi na zaidi, sababu picha mimi kwangu ni sio kazi tu, ni kitu ambacho kinatoka moyoni. Upigaji wa picha mimi kwangu ni kitu ambacho nakipenda na nakiishi ndani ya maisha yangu, na napenda kuweka kumbukumbu za watu ambazo haziwezi kufutika, kwa sababu picha is a markup of memory za matukio mengi mengi ya watu. Kwa hiyo dadangu Niffar, najua changamoto zilitokea na wewe pia uliona, naomba unisamehe, nishike mkono mdogo wako, na mimi pia niweze kusonga mbele kwenye harakati zangu za maisha.
Oh, yeah.
Yeah.
Jimmy, kuna mtu mwingine anaweza kaa na kutazama hapa sasa hivi anawaza Jimmy anaishi mwenyewe, lakini kuna vitu vingi kama mtoto wa kiume. Kwani una miaka mingapi sasa?
Miaka 25.
25.
Yeah.
Mkubwa kabisa. Kijijini watoto watano unao wewe.
Naam, kabisa.
Mambo ya familia, najua unasoma, lakini una girlfriend, right?
For this time sina.
Nini kilitokea? Ulikuwa unanihadithia hapa kwamba unaye.
No, sometimes unajua huwezi kuwa na mtu kama huna hela. Yeah, na maisha sasa hivi ni very expensive, kwa hiyo tumeachana kwa sababu ya hiyo issue.
Alikuacha kwa sababu hauna pesa?
Yeah, aliniambia kabisa, I cannot be with you, tafuta hela kwanza.
Ulikuwa unashindwa kumpatia hata 20,000 akasuka?
Ah, no, sio shida kupatia 20,000 kwamba mtu ujue ni bora ujue mtu kipato chake and then ujue namna gani ya kuweza kuishi naye. So yeye ni mtu ambaye alikuwa na demand high, a lot of things.
Mlikuwa mnasoma wote?
No, just a normal one. Kwa yeah.
Alikuwa mtaani?
Na nishakuwa na wanafunzi pia wenzangu, lakini pia ni mambo yale yale.
Hey, Jimmy, wait.
Oh, no. Come on, ni kawaida hivyo.
Ah, unavyoniambia ni kwamba ushazi wenzako. That's bad. You are a bad boy, Jimmy.
Yani, no, I'm not a bad boy. I'm not a bad boy.
Ah, you are a bad boy, man.
Hiyo ni kabla sijawa na yeye. Kabla sijawa na yeye, yes. Nikasema okay sawa, let me say kwa sababu wanafunzi wana changamoto mbili tatu za ada. Hebu mtafute raia mwenzangu ambaye anaweza tukawa naye, lakini naye pia ni vile vile. Nikaona okay sawa.
Kwani unaogopa kulala peke yako? Unaogopa kuwa peke yako nyumbani?
Hapana, mimi siogope.
Ah, pengine yani you need company.
Ah, no, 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 no.
Company.
Katika mtu ambaye napendaga utulivu ni mimi. Kwa sababu mimi muda mwingine nikiwa nataka kulala huwa nafunguliaga radio, sauti, mziki, napenda kulala nikiwa nasikiza mziki. Yeah, kwa hiyo sasa kusema ulale na mtu au rafiki yako, alafu unafungulia mziki inakuwa kama umedisturb eh. Yeah.
So
Company ya maisha kawaida, kwa sababu mimi pia ni binadamu, lakini hivyo vingine tunaviweka constant, tunaendelea maisha.
I understand. Sasa mbona nilivyokuwa nimefika hapa Mtu kapita hapa kakuita Jonas Gomora. Alikuwa na maana gani?
Ah, sijui.
Sasa mbona unashindwa kuniangalia?
Sijui.
Jimmy, njoo njoo njoo. Awi Jonas Gomora.
Ah, no, it's not. Ah, no. I'm not Jonas Gomora.
Una tabia hizo, Jimmy?
Ah, no.
Ah, umepoa Jimmy.
I'm a church boy. I'm a church boy.
You are a bad boy. Mimi nimeona unakuita Jonas Gomora.
I'm not. No. No. Just utani.
Ah, ni utani?
Utani. Yeah.
Ah, kwa nini wasimtanie yule kule wanakutania wewe?
Ah, ujue no, ngoja no, usifinalize kama ni bad boy.
You are a bad boy, Jimmy.
That's a bad thing. Kwa hiyo mi mtani ni marafiki kila mtu. Kwa hiyo ah, mna bwana.
Mtu akakuite Gomora. Unamjua Jonas Gomora?
Simjui kwanza.
Ah, unajidai umjui sasa hivi. Okay, Jimmy niambie.
No, just a kidding.
Nimesikia uko TBC tu lakini pia.
Ah, TBC2, I'm just in field in there, najifunza zaidi na zaidi. Yeah, sio kama nimeajiriwa rasmi. No. Najifunza kwa vitendo zaidi. Yeah.
Unaangalia mbele kwamba unatamani uje uajiri watu na nini. Unataka ukitoka chuo tu upambane mwenyewe kwenye ishu zako ili uweze kujiajiri au unataka uajiriwe?
Kama nikiwa na vifaa 100% napambana na kazi zangu mwenyewe. Yeah, 100%.
Really? That's nice.
Kwa sababu ukisema usubirie ajira, sawa ndio utapata, lakini naweza pia nikafanya, lakini pia nilikuwa na side biashara yangu ya pembeni ambayo naweza nikajipatia kipato. Ukisema utegemee mshahara wa mwisho wa mwezi, uongo. Maisha jinsi yalivyo sasa hivi, you need to hustle here and there. Lazima ufanye shughuli mbili tatu. Maana let's say nikiwa na vifaa, naweza nikawa na watu wangu wawili au watatu kama bosi anavyofanya hivi sasa hivi tayari ana watu wake, anajua okay, fulani bi fulani naenda kuna tukio fulani, fulani bi fulani naenda kuna cover kitu fulani. Hivyo hata video production tuna cover, tunaweka mtu ambaye anajua kuedit pale, au hata kama ni mimi peke yangu, oya nileteni footage ya mechi ya Simba leo, nafanya edit napandisha.
That's nice.
Hivyo.
That's nice.
Kwa sababu kila kitu sasa hivi ni mkononi, ofisi iko mkononi mwako. Ukiwa na laptop nzuri na edit vizuri, unapandisha
Tunaona.
Hmm?
Tunaona.
Nani? Eh, simuoni.
Yule dada ni nani?
Yupi?
Sio kule nyuma.
Ah, huyu mnaona kameramani?
Ah, wewe una ubaya we Jimmy. Kwani ikitokea sasa hivi unataka kuoa, unataka mwanamke wa namna gani? Achilia mbali ile akili unayosema akili supportive, achilia mbali zile. Mwanamke wa namna gani ambaye unahisi ata fulfill mahitaji yako kwa namna ulivyo, as a man ambaye unataka support kutoka kwa mke na nini, unahisi mwanamke wa namna gani ndo atakaye fulfill?
Hilo swali gumu. Ah, kwa sababu kwa generation hii ya sasa hivi dada yangu, I don't think so kama huyo mtu yupo.
Unayemtaka wewe?
I don't think so.
Anayekaribia.
Hamna karibia kwa sababu
Kwani wewe unayemtaka ni yupi hadi asiwepo?
ukisema hofu ya Mungu, hamna hofu ya Mungu kwenye hii dunia sasa hivi.
Ah, ipo bana. We mimi mbona namuogopa Mungu?
Ah, wewe.
We hofu ya Mungu ipo.
Ah, wachache sana.
Labda we kama labda unaokutana nao.
Yaani wewe unaweza kusema hivi lakini labda kwa bado sijakutana. Ila kwa sasa hivi tufanye kwamba tuyaache kwanza hayo mambo, tu focus na kazi, focus na elimu, baadaye labda huko ndio nitakuja sasa nitulize akili niseme okay sawa, nahitaji mwenza. Hapo tayari.
Una miaka 25 wewe ushakuwa mkubwa.
I know, I know, I know, I know that niko miaka 25 na ina hapana.
Inakustress. Inakustress kwamba umri unaenda.
Hapana. Mimi ni mwanaume, kwa hiyo naweza nikawa umri wote. Ingekuwa ni mwanamke hapo sawa.
Clock it.
Au sio?
Eh.
Yeah, kwa ndio hivyo.
Kama washikaji zako wanakutazama muda huu, una kipi cha kuambia?
Mimi naombeni support. Sina kingine cha kuwaomba. Vifaa ndo changamoto kwangu. Hata pia waziri wa habari ndugu yetu Paul Makonda anishike mkono, Mama Samia, na natamani sana nije nimpige rais Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Siku moja kwenye matukio ambayo tutakutana huko huko, hata Ikulu pia niite kijana, njoo nipige kwenye birthday yangu, naenda kumpigia mama pale au tukio lolote hivyo.
Au tukio lolote.
Natamani sana au vilabu mbalimbali, marais wa vilabu, kuna Mo Dewji, kuna GSM, yeah, wanishike mkono na Watanzania wote kwa ujumla. Yeah.
That's nice, Jimmy. Hivi ni Ronaldo au Messi?
Mpira sio vitu vyangu.
Sasa nimeona umevaa miwani imeandikwa CR7 ndo maana.
Ah, no, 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 no. No, hii imeandikwa tu.
Ronaldo kashinda juzi tu hapa na wewe sio moja mbili, kumbe kweli hujui mpira.
Moja. Okay. Mimi nakwambia mimi mpira, mimi sasa napenda mziki, napenda movie na game. Hivyo.
Ni wimbo gani unausikiza sana?
Pombe.
Hebu imba.
Watoto, pombe.
Ndio.
Huyu mchokozi huyu mchokozi.
Imba, imba. Wanaimbaje? Hapo sasa unaimba kama Marioo au Harmonize?
Hapo. Labda kazini chizi, nyumbani baba, na kama namba inamba namba tasa.
Ai. Si uendeleze.
Hivi, no. Itosha kusema hivyo.
Ah, basi imba upande wa Harmonize.
Harmonize.
Eh.
Kwa Harmonize pale tunapiga pigaje pale. Hivi anazaje pale kwa Harmonize?
Mimi tena, sio wewe.
Ah, wewe si rafiki yako.
Ah, ah, rafiki yangu tena.
Okay. Upande wa Harmonize tunaweza kusema imenikataa. Afrika nilikuwa naimba muda si mrefu hapa. Lakini nawakubali wote, wasanii wote mimi nawakubali.
Ah, imba hata pale wangapi wameondoka.
Hivi. Wangapi wameondoka? Walikuwa wametupenda, wakutoka hawajarudi.
Ah, wangapi wametupenda wameondoka. Hawajarudi. We live once tukondoka.
We make once. Hivyo.
Alafu kumbe hiyo we live once huijui Jimmy.
Shida ni kwamba ukiimba bila kusikiliza wimbo, huwezi kuimba correctly.
Mbona mimi naimba?
Wewe si unaishi nao.
Ii, Jimmy. Alafu umeimba sana DJ wewe.
Wewe unaishi nao. DJ. DJ ni wimbo ambao naupenda na niko mbioni kukariri mashairi yake.
Sasa wewe wimbo gani umekariri?
Eh?
Wimbo gani umekariri mashairi?
Labda wimbo gani? Labda siendi nasema si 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 aima.
Ai mama.
Huyu ana matatizo huyu.
Kumbe unaimba wimbo wa Zuchu.
Ana matatizo.
Sasa ungeenda masterclass sasa umalize kila kitu.
Natamani lakini ndo hivyo.
Ah, inaisha kesho. Kama unaweza kuacha kipindi chuo uende sawa.
Umeona? Huyu inakuwa ni uongo. Katika kitu ambacho nakipa priority sana ni elimu.
Nimeona hata interview namna ambavyo tumezungushana na muda wa vipindi.
Umeona tunakwambia muda huu nipo, muda huu sipo, hivyo.
Hatari.
Ratiba zangu sana sana zieleweke.
Yeah.
Kama leo ni kama tumeachiwa tu mapema, tulitakiwa muda huu saa 11 tulikuwa tunatoka.
Eti tumeachiwa mapema. Sema tumetoka mapema.
Tumetoka mapema kwa sababu gani? Nilikuwa tuna test, alafu pia mwalimu alikuwa anataka kwenda kuisaisha. Unajua tunakaribia kuelekea mwisho wa muhula, kwa hiyo test zinakuwa nyingi sana hapa katikati.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu.
Okay. Jimmy, unawaagaje ndugu zako?
Niombe radhi ndugu zangu kama mlikwazika na ile picha, lakini changamoto ya dada yetu Niffer.
Picha gani? Okay.
Kama mlikwazika kwa namna moja au nyingine, naomba mnisamee. Ni changamoto za kazi kama kawaida zinazotokea, kwa sababu no one plan kwamba climate ita change kwa muda fulani mpaka muda fulani. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zinatukuta kwenye kazi, tusamee. Na pia sikuwa na namna, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, nilikuwa na wish siku moja nimpige picha, na bahati mbaya labda Mungu akupanga itokee vizuri kwa vile ambavyo nilikuwa na imagine kwamba itatokea.
Au ilikuwa nafasi yako ya kujulikana zaidi?
Maybe I can, inaweza ikaja, ujue nafasi inaweza kuja in a good way or bad way.
Yeah.
Yeah.
Jimmy, wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram @JimmyPhoto, JIMMY Photo TZ. Zote kwa herufi ndogo, Jimmy Photo TZ. Na pia Facebook @JamesPeter. Yeah.
Namba ya simu au ni privacy?
No, namba si mimi mfanya biashara.
Taja sasa. Au nakupa matangazo ya bure tena utaki?
Mimi nifanya biashara. Namba ya simu ni 0783 819352.
Oh yeah.
Iko WhatsApp na normal.
Hivi hivi ndo mnapeanaga tano?
Yeah. Hivyo yani.
Thank you so much my brother.
Pamoja sana.
I hope umemsikiliza Jimmy na umemwelewa vizuri bana. Ametolea ufafanuzi kazi yake bana, na pale ambapo ameomba msaada, basi kama una nafasi unaweza kumsaidia, kwa sababu lengo kubwa ni wote tutoke kwenye umaskini, wote tujiweze, wote tuweze kulea familia zetu na kujilea wenyewe, right? Mimi naitwa Sarafina Jerry kwa niaba ya Jimmy Photo TZ. This is how we do.